Mheshimiwa Spika, jibu A, serikali kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imeandaa utaratibu wa usimamizi na matumizi ya viwanja kwa kuzingatia makundi yote yaliyokuwa yakitumia awali, ikiwemo timu zilizobadilishiwa viwanja, ligi mbalimbali, akademia pamoja na mashindano ya wanaume na wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Aidha, serikali imepanga kuviendesha viwanja hivyo kwa mfumo wa kitaalamu kupitia mikataba na wawekezaji ili kuhakikisha vinatumika ipasavyo na vinadumu kwa muda mrefu. B, Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imeandaa utaratibu wa usimamizi na matumizi ya viwanja kwa kuzingatia makundi yote yaliyokuwa yakivitumia awali, ikiwemo timu zilizobadilishwa viwanja, ligi mbalimbali, akademia pamoja na mashindano ya wanaume na wanawake, hivyo kwa mfumo wa kitaalamu kupitia mikataba ya wawekezaji ili kuhakikisha vinatumika ipasavyo na vinadumu kwa muda mrefu. C, Mheshimiwa Spika, serikali imepanga mpango wa usimamizi mzuri wa miundombinu hii ya viwanja ambavyo vimetumia gharama kubwa na si busara kuvitumia viwanja hivyo bila usimamizi maalum. Hivyo serikali inao mpango wa kuviendesha viwanja vya michezo kupitia wawekezaji kwa mfumo wa mkataba kama ilivyo kwa uwanja wa Amani. Kupitia mkataba hiyo, serikali imeweka miongozo ya matumizi na bei elekezi za viingilio kwa kushirikiana na uendeshaji wa viwanja. Bei hizo zitaainishwa kwa kuzingatia uwezo wa wananchi, hususan timu za ndani, watoto, vijana, wanafunzi, wanamichezo wanawake na watu wenye ulemavu. Serikali itahakikisha bei elekezi inakuwa ni nafuu na zinamudu na wananchi ili viwanja hivyo vitumike kwa tija na manufaa ya pande zote. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante. Mheshimiwa Abdul Wahab Said Abubakar, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kabla ya kuuliza swali la nyongeza, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru na kumpongeza sana Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuboresha miundombinu ya viwanja vya michezo Zanzibar. Pamoja na maelezo hayo, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri swala la nyongeza kama ifuatavyo. Amekiri kwamba serikali imeingia mikataba na kampuni mbalimbali ili kuweza kuendesha viwanja hivi. Je, serikali imejipangaje kusimamia utekelezaji wa mikataba hiyo ili kulinda maslahi ya umma na wanamichezo kwa jumla? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, naomba nimjibu Mheshimiwa Mwakilishi wa Jimbo la Chake Chake Abdulwahab Said Abubakar swali lake zuri la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amefanya kazi kubwa katika eneo hili la michezo katika kuimarisha miundombinu, uwekezaji mkubwa ambao uliowekwa zaidi ya dola bilioni 51 zimewekeza katika ujenzi wa viwanja 17 vya mikoa na wilaya. Kazi hiyo ambayo imefanya imeenda sambamba na katika uendeshaji na katika usimamizi. Serikali kwa madhumuni, kwa nia njema, imeamua viwanja hivi kumtafuta mwekezaji ili aviendeshe kwa lengo la kuweza kutumika ipasavyo na kudumu kwa muda mrefu. Sisi kama serikali tumesimamia maslahi makubwa ya wananchi wetu. Kwanza, kuhakikisha wananchi wanatumia wote bila ya ubaguzi, na pili, kwa kiwango kidogo cha kuchangia. Kwa hiyo nimtoe hofu Mheshimiwa Mwakilishi pamoja na wawakilishi wengine, serikali imezingatia kwa maslahi ya wananchi katika usimamizi na uendeshaji wa viwanja hivi, na itatoa fursa kwa watu wote kuweza kuvitumia kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante. Nimekuona Mheshimiwa hapa mbele, Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, licha ya majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri,
Naomba ujitambulishe kwa sababu ya Hansard wanachukua rekodi.
Naitwa Juma Thabit Kaponda, ni mwakilishi wa jimbo la Fuoni.
Kaponda ni Mheshimiwa.
Licha majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini katika majibu yake ametaja viwanja 17. Ikiwa jimbo langu la Fuoni kuna timu isiyopungua 10, kati ya hizo nyingine zipo zimeshakwenda mpaka Premier. Je, serikali haioni haja kati ya viwanja hivyo kuleta kiwanja kimoja ndani ya jimbo la Fuoni? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Riziki Pembe Juma, naomba nimjibu mwakilishi wa jimbo la Fuoni Juma Hassan Thabit Kaponda, mwakilishi bingwa hodari na mchapakazi. Swali lake zuri la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa awamu hii ya kwanza nimesema hapa imejenga viwanja 17 vya wilaya na mikoa katika maeneo tofauti. Kuna baadhi ya wilaya bado viwanja hivi havijafika, kwa maana wilaya ya Magharibi A kwa Mheshimiwa Mihayo huko, lakini Magharibi B tayari, wilaya ya Mjini tayari, wilaya ya Kusini tayari na maeneo mengine. Serikali itakuja na mpango wa pili kwa ajili ya kuendeleza viwanja katika maeneo mengine. Kuna ahadi za Mheshimiwa Rais katika jimbo la Kojani, jimbo la Tumbatu, jimbo la Bumbwini na majimbo mengine mbalimbali. Kwa hiyo serikali itakuja na mpango mwingine katika kuhakikisha tunakwenda kuweka viwanja katika maeneo tofauti. Nimtoe hofu Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Fuoni, kama serikali itaona kuna sababu na haja na hakuna usumbufu katika kupata eneo kwa ajili ya kujenga viwanja hiki, na jimbo la Fuoni nayo itaweza kupata fursa hii. Tunaamini kuwa uboreshaji wa viwanja hivi ama miundombinu haya inapelekea kuibua vipaji vingi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.